النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانوه في علم ولا كرم، وكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الديم.
Sallallahu alaihi. Allahumma salli wa sallim. Sallallahu alaihi. Allahumma salli wa sallim.
لله الحمد باسم الذات العلية، وأثني بحمد موارده سائغة هنية، وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأزلية، ونستمنح الله تعالى رضوانا يخص العترة الطاهرة النبوية، ونستجديه هداية لسلوك السبل الواضحة الجلية.
Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli.
وبعد، أما بعد، kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sisi tupo ndani ya mwezi mtukufu katika miezi minne ambayo Mwenyezi Mungu aliitaja, ambayo alisema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra minha arba'atu hurum. Katika hiyo 12 kuna minne ni mitukufu. Katika hiyo minne na sisi tumo katika moja mwezi huo, ambao mwezi huo ni mwezi wa Shaaban. Tupo mwezi 6 kama sikosei au 7, lakini madamu haikuwa kutaja miezi mitukufu, kwa sababu tupo katika Maulidi Nabii sallallahu alayhi wasallam, tumekuja kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sisi sote tupo kwenye maulidi, lakini nia yetu si moja. Anasema faqa nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin, ni sifa katika sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi. Faqa nabiyina, Mtume Muhammad amewapita manabii fi khalqin, katika tabia, wa fi khuluqin, na katika jumbile. Walam yudanuhu, na wala hawakumkaribia, sio kumsogelea. Walam yudanuhu, wala hawakumkaribia. Hakuna mtume hata mmoja aliyemkaribia Bwana Mtume Muhammad fi ilmin wala karami, katika elimu wala utukufu. Hata kama tukiangalia Mtume Muhammad alikuwa ni ummi, lakini hakuna mtume aliyemfikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi ilmi wala karami, wala utukufu, ambao mtume mwenyewe alijisifu, alisema ana khairun min wuldi ibni Adam, mimi ni bora katika kizazi cha bani Adam. Huyu ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akaendelea kusema wa kulluhum min rasulillahi multamisun, na mitume wote kwa mtume wa Mwenyezi Mungu ni wenye kuchota, gharfan min albahari, teko katika bahari, au rashfan min ad-diyami, au mfyonzo katika mvua iliyokuwa kubwa. Hebu wewe jiulize leo katika bahari au ziwa, uende ukachukue kikombe cha maji uchote maji, yatakuwa yamepungua au bado yako vile vile? Au mvua inyeshe mvua kubwa, wewe uone basi mimi kwa kuwa nipunguze mvua, hata nifyonze mfezo mmoja, hiyo mvua itakuwa bado haijapungua, itaendelea kuwa vile vile ni kubwa. Kuna mitume wote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa kulluhum min rasulillahi multamisun gharfan min albahri au rashfan min ad-diyam. Wa kulluhum, nao mitume wote, min rasulillahi, katika ile mitume ya Mwenyezi Mungu, multamisun, ni wenye kuchota, gharfan min albahri au rashfan min ad-diyam. Akaendelea kusema mtume ili uone ubora ule mtume alipokuwa bora pale, fi ilmin wala karami, katika elimu na utukufu pale mtume jinsi alivyokuwa mtukufu, mtume kamuona Mungu. Na ukiangalia Nabiullahi Musa alikuwa anazungumza na Mungu. Nabiullahi Musa alishawahi kumwomba Mungu awe katika wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini Mungu akamkatalia kwa sababu alimwambia, hiki cheo chote nilichokupa wewe hujaridhika, hadi uwe katika wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad.
Kwa hiyo hata pale katika qissa al-Mi'raj tumetoka wiki mbili hazijafika, tumetoka kusoma qissa al-Mi'raj pale mtume alipofika kwa Mwenyezi Mungu na akamwona Mungu pale katika ile mkunazi pale chini aliposujudu Mwenyezi Mungu, aliposujudu Bwana Mtume Muhammad mbele ya Mwenyezi Mungu akafaradhishiwa swala 50. Mtume aliporudi akafika pale kwa Nabii Musa. Musa alimuuliza, madha faradha alaika rabbuka, nini Mungu wako amekufaradhishia? Mtume akasema, furidha alayya wa ala ummati 50 salatan, nimefaradhishiwa mimi na umma wangu swala 50. Musa alikuwa anamrudisha mtume hadi ikafikia mara tano, akafaradhishiwa swala tano. Inasemekana ile Musa kumrudisha mtume alikuwa si kwa sababu ya kupunguzia sala, alikuwa anataka ione nuru ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad kamuona Mungu. Akamtume akasema, tuba liman raani wa raa man raani, furaha iliyoje kwa mtu ambaye aliyeniona mimi na akawaona waliyeniona mimi. Sisi hata sahaba wala tabiina hatujamuona, tuko na mashekhe tu, lakini utashangaa wao mashekhe watu hawataki. Na kati mtu mwenyewe anasema tuba liman raani wa raa man raani. Kuna kipindi Waislamu walikuwa wanapigana vita, wakipigana vita Waislamu wanashindwa. Kamanda anasimama mbele anawauliza, hal katika nyie kuna mtu ambaye amemuona Mtume? Watasema tupo. Akaambia njooni mpange safu ya mbele. Watapanga safu ya mbele kwa nuru ya Bwana Mtume Muhammad, unapatikana ushindi kwa Waislamu. Na itapigwa na vita nyingine, wataulizwa tena, watapigana Waislamu watashindwa, wataulizwa, katika nyinyi kuna waliomuona Mtume? Watasema hakuna aliyemuona Mtume. Wale waliomuona Mtume wapo? Wataambiwa wapo. Wakwambia basi nitokeni, pangeni safu ya mbele hapa ili tupate kwa ile nuru ya Bwana Mtume Muhammad wanapata kushinda. Ndio maana Mtume akasema tuba liman raani wa raa man raani. Na ukiangalia ile miujiza yote aliyokuja nayo mitume, anasema mtunza Burda, wa kullu min rasulillah, anasema wa kullu ayin ata rusuli kirami biha fa innama ittasalat binurihi, kila muujiza ambaye umemwona mtume wewe amekuja nao. Musa amekuja na fimbo imebadilika kuwa nyoka, fimbo kapiga bahari ikapasuka, na manabii wote. Nabiyullahi Suleiman alikuwa anazungumza na majini, viumbe wote wa duniani. Ile yote miujiza ilikuwa imeungana na nuru ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa ila huna yakfi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tumswalieni Mtume. Masikitiko yangu makubwa ni mtoto mdogo anachambua mashairi ya Al-Imamu Al-Busiri, watu wamekaa wanashindwa kumletea pesa. Na mnukuu Sheikh wa mkoa anasema kwamba wakati anatungwa maneno mazuri kama hayo, bwana mkubwa yule alikuwa anaumwa ugonjwa wa kiharusi. Leo unaweza ukasema pressure, alikuwa amelala ndani, lakini alipomaliza kutunga burda hiyo aliyokuwa akisema bwana mdogo faqa nabiyina misri mshahidi, akawa amekaa ni mtu mwenye kupona. Baada ya kumaliza kutunga tungo za kumsifu Nabii Muhammad akawa ni mwenye kupona.